Hapo ukaongea naye, labda ukaongea naye atakusikiliza mwenyewe.
Safi, habari?
Safi.
Nesi, ngoja. Ngoja. Vipi wagonjwa wote umewahudumia vizuri?
Tushakutumia vizuri.
Naam dada.
Kwa mimi na shida.
Ndio.
Hiyo shida yangu yule nesi ndio nilomtuma humo ndani hajakuja.
Ah, ndio wewe. Okay, labda tatizo nini mpaka unataka kutoa mimba?
Si unajua dokta, mambo ya mjini hapa. Huyu jamaa alionipa mimba amenikimbia na mimi mimba siwezi kulea peke yangu, ndio maana nimeamua kutoa.
I see. Kutoa mimba ni jambo la hatari. Okay, una shilingi ngapi dada ili nikushughulikie zoezi hili?
Mimi dokta nitakupata 500,000 ili mradi tu hii mimba itoke.
I see. Wewe una uwezo wa kunipa mimi 500,000?
Ndiyo.
Mimi ni dokta na taaluma kamilifu, nimesomeshwa na serikali. Sasa nikushauri kitu kimoja. Kama una uwezo wa kunipa mimi 500,000 nikaitoa mimba, basi una uwezo wa kuilea hiyo mimba. Nakushauri, hebu kailee hiyo mimba kwa hiyo 500,000. Mimi siwezi kufanya kazi hiyo. Mimba ni jambo la hatari sana kutoa, kwa sababu naweza nikasema nikutoe nikakata mirija yani ni vitu vya hatari sana. Kwa hiyo siwezi kufanya kazi hiyo. Na jambo lingine, soma ile karatasi pale, imeandikwa hatupokei wala kutoa rushwa. Kwa hivyo hatuwezi kufanya kazi hiyo. Kwa hiyo wewe, hebu kailee hiyo mimba.
Kwa hiyo haiwezekani.
Ni kweli haiwezekani. Licha hivyo mimi ni mchungaji
Basi mimi kwa wewe.
na nakushauri umfuate Bwana, umfuate Mungu dada.